Aggrey Nyika mwaka jana mwishoni alifanya maamuzi ya kuachana na mambo yote ambayo alikuwa anayafanya na kumrudia Mwenyezi Mungu. Sasa hivi ukipita kwenye peji yake utakuta kwamba anaposti video za kuwaasa wenzake pia ambao pengine walikuwa wanafanya mambo kama ambayo yeye alikuwa anayafanya, wayaache mara moja na waweze kumrudia Mungu. So kuna hii video nyingine ameiweka hapa, anamkingia kifua Wema Sepetu kwa sababu unafahamu Aggrey na Wema walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Hapa anaeleza kile ambacho watu wengi walikuwa wakijui kuhusiana na urafiki wake na Wema Sepetu. Ingawa hamtaji kwa jina, anazungumzia kiujumla, lakini utajua kwamba mtu ambaye anamlenga ama kummaanisha hapa ni Wema Sepetu.
Habari za jioni ndugu zangu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni hii ya leo ningependa kuwaongelea sana rafiki zangu, ndugu zangu ambao wanaishi maisha ambayo nilikuwa naishi mimi zamani. Nataka niwaambie kitu kimoja ambacho labda unaweza ukawa unajua ama hujui. Kuna watu tunakuwa nao karibu katika maisha yetu, hasa hasa wadada, wanatupendaga sana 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 kwa sababu ya kutusaidia. Sio kama wanatupenda, wanasapoti vile vitu ambavyo tunafanya. Leo nataka nikutoe hofu ndugu Mtanzania ambao unaniangalia. Hawa wadada ama wakaka wanaotusapoti au wanatoka kutusaidia, sio kama wanasapoti, wanapenda vile vitu ambavyo mtu anafanya. Kuna muda wanaonyesha upendo, wanamsaidia mtu ili amtoe kule, kumvuta karibu, ila imechukuliwa vibaya kwenye jamii. Mtu akishamuona amekaa karibu na huyo mtu anaona huyu anampoteza, au kuna biashara wanaifanya. Hapana. Leo nataka nikwambie kitu kimoja. Hawa watu sisi wao tunahitaji upendo sana. Tunahitaji upendo kwa sababu tunakuwa tumeshakosa upendo katika familia. Unakuwa umeshatengwa na familia. Familia haitaki hata kukuona.
So nafikiri amejibu lile swali la kwa nini pengine Wema Sepetu amekuwa na urafiki na Aggrey kwa muda mrefu, na mambo kama hayo yalikuwa yanasemwa mengi sana. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba watu kama akina Aggrey ndio ambao wanampoteza Wema Sepetu. Yalikuwa maneno hayo pia na vingine vingi sana ambavyo vilikuwa vinasemwa. So hapa nafikiri Aggrey anajaribu kuongea kwa upande wake ukweli ambao yeye anaujua kuhusiana na ukaribu wa yeye na Wema Sepetu, lakini pia watu ambao wapo kama yeye na marafiki wa kike. Sijui una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.